Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, nadhani utakuwa unakumbuka kabisa kwamba aliachiaga ngoma, aliachia kionjo cha moja kati ya collabo ambayo alikuwa ameifanya na msanii kutoka Marekani, na huyu hapa si mwingine bali ni Bobby Shmurda. Ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game ya hip hop huko Marekani. Sasa ngoma hii bwana ameshirikiana na Bobby Shmurda kutoka Marekani, lakini pia vile vile ameshirikiana na msanii kutoka Kenya ambaye amesimama katika chorus ya hii ngoma ambaye anafahamika kwa jina la BN Soul. Sasa jambo ambalo tumelishuhudia ni kwamba Harmonize aliachia kionjo and then akaahidi kwamba ataitoa, lakini at the end of the day hakuitoa ile ngoma, na mpaka mwaka unaisha tukamwona tu akiwa akidai kwamba tayari ngoma imesharekodiwa na pia vile vile kionjo alikiachia, lakini na video nazo pia tuliona akiwa behind the scene akiwa huko New York Marekani kwa ajili ya kushuti video ya wimbo huo ambao unafahamika kwa jina la I Made It. I Made It bwana ni moja kati ya track mpya kabisa za Harmonize ambayo hii ni collab akiwa ameshirikiana na msanii wa Marekani, lakini pia vile vile ameimba kwa Kiingereza hii ngoma mwanzo mpaka mwisho kama the way ambavyo alivyofanya kwenye wimbo pendwa wa Single Again. Sasa Harmonize ameamua kugusia swala hilo kwamba hivi karibuni siku ya Ijumaa ana mpango wa kuachia hiyo ngoma rasmi. Kwa hiyo it's official kwamba Konde Boy anataka kuachia ile ngoma ya I Made It siku ya Ijumaa, ambapo kuna page nyingi tu zimeripoti kuhusiana na hilo baada tu ya Harmonize kutangaza habari hizo. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana, baada ya kusubirishwa na kuwasubirisha mashabiki zake kwa muda mrefu, hatimaye Harmonize ametangaza rasmi siku ya kuachia wimbo wake I Made It aliowashirikisha akiwa amemshirikisha rapa kutoka nchini Marekani Bobby Shmurda pamoja na Ben Soul kutoka Kenya. Awali wimbo huo Harmonize aliahidi kuutoa mnamo mwezi Agasti mwaka 2023, yani mwaka jana, ila kwa sababu ambazo zilikuwa nadhani kwa sababu ambazo hazikuwekwa wazi hakuweza kuachia ngoma hiyo au hakuweza kutimiza ahadi hiyo. Mpya ni kwamba mashabiki zake watapokea wimbo huo mtaani rasmi siku ya Ijumaa ya wiki hii. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Na hii bwana sio tu kwamba labda ni Harmonize peke yake, lakini hata Bobby Shmurda naye amerespond kuhusiana na hiyo issue. Lakini kwa wale watu ambao labda mlishawahi kusikia kionjo cha wimbo wa Made It kutoka kwake Harmonize, Bobby Shmurda pamoja na BN Soul, hebu tuambie unahisi kwamba ngoma ile ikiachiwa itakuwa ni hit song au la? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.